Unaweza kuzungumza kwanza mwenyekiti? Kuzungumza kwanza.
Ni uanze wewe au mimi?
Asante. Leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inasikiliza kesi ya Saidi Issa na wenzake wawili dhidi ya wasajili wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kesi namba 83/23 ya mwaka 2025. Leo kulikuwa na swala kubwa ambalo lilikuwa ni maombi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa wamewasilisha barua ya kumwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kusikiliza kesi hii namba 83/23 pamoja na kesi nyingine ndogo ambayo inaomba kubatilishwa au kutenguliwa kwa ile amri ya mazuio ambayo imewekwa dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufanya shughuli zake za kisiasa na vile vile kufanya kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na mali zake ambazo wamezuiwa, wadhamini wamezuiwa, wanachama wamezuiwa na viongozi wamezuiwa kuzigusa au kuzitumia. Sasa jaji ameweza kutusikiliza leo. Katibu mkuu wa chama, kaimu katibu mkuu wa chama ameweza kuwasilisha kwa niaba ya bodi ya wadhamini pamoja na yeye na katibu mkuu wa chama amesoma malalamiko yake mbele ya jaji, na baadaye mawakili wake tukaweza kufanya nini, kufanya ufafanuzi wa kisheria. Upande wa pili vile vile na wenyewe ukaweza kuzungumzia kwa sababu gani kwamba jaji asijitoe, na sisi tukafanya tena mabezo au majibu ya mwisho kwamba kwa nini hoja za walalamikiwa ambao ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nini ombi lao au madai yao kwamba jaji ajitoe ni ya msingi. Kwa hiyo imekuwa ni muda mrefu kidogo kuanzia ile saa 4:30 mpaka hivi sasa nadhani saa 8:30 au saa 9. Basi imekuwa ni huo muda mrefu tumejibizana kwa utuo, na mwisho wa siku jaji ameamua, amesema kwamba anahitaji wiki mbili za kuweza kuandika uamuzi wake kwamba kama anakubali maombi ya kwamba ajitoe au kama anakataa. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea hivi leo. Kwa hiyo maombi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe yamesikilizwa, na uamuzi wa kwamba jaji atajitoa au hatajitoa utatolewa tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 4 asubuhi hapa mahakamani. Asante. Sababu kuu ni kwamba mara baada ya wakili Jebra Kambole ambaye alikuwa anawakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo siku hiyo alivyoamua kujitoa kutokana na mwenendo mzima wa kesi, jaji alikosea kutotoa wito na taarifa kwa chama cha kwa bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu ambao wao hawakuwa mahakamani. Taratibu zilikuwa zinamtaka kwamba aweze kuwaita na kuwataarifu kwamba wakili wao wamejitoa na wao waamue kwamba wanajitetea wao wenyewe au watatafuta wakili mwingine. Hicho hakikufanyika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ndio malalamiko makubwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Aidha, walikuwa wanazungumzia swala la notice ya kujitoa kwenye kesi ambayo mmoja wa wadhamini Maulida Anna Komu alikuwa ameiwasilisha mahakamani. Sasa jinsi ambavyo jaji alishughulikia swala hilo ilikuwa ni kwamba wakili ambaye aliandaa hiyo nyaraka alituhumiwa kwamba amegushi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni hoja ya bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu kwamba ilitakiwa wakati wakili huyo Edson Kilatu apelekewe wito na aitwe mahakamani ili aweze kujieleza na mwisho wa siku mahakama iweze kujua ukweli kwamba anachokisema Maulida Anna Komu ni sahihi au anachokisema wakili Kilatu, na kama ukweli ungekuwa unafahamika basi zile amri za mahakama kwamba ile nyaraka ichunguzwe huenda zingekuwa ni tofauti na jinsi ambavyo zilipotoka. Kwa hiyo ikaonekana kwamba walalamikaji au watu wa bodi ya wadhamini wanasema kwamba kwa mazingira hayo inaonekana kwamba jaji alikuwa anapendelea au kwamba shauri liliendeshwa kwa misingi ambayo si ya kuzingatia misingi ya haki, na kwa hiyo wanaona kwamba hawezi kuwatendea haki kesi ikiendelea. Kwa hiyo hayo ni bado, lakini unaweza kupeleka maombi hayo jaji akayakubali au akayakataa, kwa sababu ni hiari ya jaji kujitoa au kutojitoa. Asante.